Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sasa upande ule mwingine wa compensation panel bwana, mambo yameharibika, na taarifa ambazo nazipokea sasa hivi ni kwamba LSK President Faith Odhiambo succumbs to pressure, resigns from compensation panel. Odhiambo had been appointed as the vice chairperson of the panel. Nakumbuka compensation panel hii hapa wakati ndo inashughulikiwa, asema watu walikataa sana, na Faith alishangaza watu wengi. Watu walishangaa kuona huyu ambaye tumekuwa tukitembea naye huku nje, jamani, tukisema watu bwana waheshimiwe, watu wapate haki, watu wasihangaishwe, watu wasiteswe. Yani asha tena ingia kwenye miguu ya Ruto, Ruto ashampa kazi jamani. Sasa unajua watu hawakuangalia eti compensation, yani the word compensation kwa watu yani haikuwa issue kubwa. Yani watu walikuwa wanamuona Faith ambayo tumekuwa tunasimama naye, yani tena kaingia tena Ruto kampa kazi, afu watu tayari walikuwa washajua hapa hakuna kitu, hapa ni michezo tu zinachezwa na ni tactic tu za Ruto kupunguza idadi ya watu ambao wanampeleka spidi kwenye taifa hili hapa. Na Faith mwisho wa siku bwana amepiga hesabu zake na ni kama vitu havijaingiana, na akaamua kufanya nini? Akaamua kutoka. Kwa hiyo kwenye hii video nina mambo mengi sana ya kukuambia mtazamaji wangu, ikiwemo sababu ambazo zinaweza zikachangia Faith Odhiambo kusema jamani, maji yamezidi unga hapa, ugali haipikiki. Ugali haifanyiki nini? Ugali haipikiki, maji imezidi unga. Sasa inabidi bwana niwaachie nyewe wenyewe muendelee, mimi nimeachana nayo. But trust me, kupelekwa speed ambayo alikuwa anapelekwa Faith, sidhani kama hata angeendelea kwa, yani imagine umezoea maisha ya watu kukubali, unapigania, unapambania watu, watu washakuelewa na nini, ushaonekana mwanamke fulani mwenye msimamo. Aya, alafu tena kidogo kidogo inakuwa ni mashambulizi sasa. Yani hata huwezi ukaweka post kwenye mitandao ya kijamii inakuwa ni shida tu. Huwezi ukatembea hata kwenye mall, yani sasa maisha fulani ambayo ni magumu kiukweli. And hata mimi kwa upande wangu nimehisi vizuri kuona Faith ameondoka. Sasa hebu tujaribu kuangalia hapa ni sababu gani hizi ambazo zinaweza zikawa zilichangia Faith kuacha kazi au kutoka kwenye hiyo compensation panel. I think kitu cha kwanza ambacho naweza nikazungumza ni constitutionality and legal basis, na nitaielezea hapa. Unakuta watu wengi sana walikuwa washajitokeza na wakapiga kelele sana, wakasema jamani, si tayari kuna namna hawa watu wanatakiwa kushughulikiwa. Kuna namna vitu vinataka kushughulikiwa, ikiwemo waliopata majeraha, walioua, I mean, mafamilia, I mean, familia ambazo watu wao walifariki na mambo kama hayo. Tayari kuna njia ambayo tunaweza tukatumia kuhakikisha kwamba kama kuna kitu walitakiwa kupata wapate. Umenipata? Yani ni kama kufanya, sijui nisemeje, yani si kufanya kazi mara mbili au kutengeneza kitu mara mbili, kitu kama hivyo, ni kama kuduplicate kitu. Tayari kuna watu ambao wanasimamia hiyo, na hapa mimi nazungumzia the Kenya National Commission on Human Rights. Sasa hawa wapo na walitakiwa kushughulikia hiyo nani swala, lakini sasa kama tena Ruto anakuja anatengeneza nyingine, watu wakaanza sasa kuuliza maswali mengi sana. Umenipata eh? Maswali mengi sana. Sasa vipi tena, mbona ama ni pesa sasa mnataka kutoa ama sijui nini? Yani mambo yakawa mengi sana mtazamaji wangu, lakini hapo hapo kwa constitutionality and legal basis kuna watu ambao pia wanaelewa sana sheria and walijitokeza wakasema kwamba ni nini inaonyesha kwamba rais ana nguvu hiyo ya kutengeneza au ya kuset up kitu kama hiki hapa, eti yeye sijui ndo atakuwa anafanya compensation na nini na vitu kama hivyo. So ikawa inaonekana kitu ambacho hakiwezi kikaendelea, lakini pia watu wakawa wanajiuliza hii team, eti Ruto amechagua team iamue ni pesa ngapi ama ni nini wanataka kufanyia watu wengine. Jamani, haieleweki. Mbona kama tunajiongeza kazi nyingi, tunataka kutumia pesa nyingi.
These are some of kuna vitu vingine ambavyo hata wabunge wenyewe hata wakikaa chini waangalie, like watu wameuawa, wengine wamejeruhiwa, ni nini tunaweza tukafanya? Umeelewa? Yeah, watu wamepata majeraha, watu wengine wamekufa. Okay, what can we do? Counties ni nyingi, ni nini tunaweza tukafanya? Hata apart from wabunge hata hawakuumia, hata wenyewe mafamilia wapo watu ambao bado wapo wanawawakilisha wale ambao walishafariki, si ndio? Wanaweza wakaulizwa wao wenyewe mna tukae chini tukubalianeni kwamba hii na hii tunaweza tukafanya hivi ili mambo yaende vizuri. But again, hapo kidogo watu wakawa hawaelewi. So hapo kuna vitu vingi under constitutionality and legal basis ambayo or ambazo zinafanya kidogo shughuli hii hapa bwana isiendelee mbele. Lakini pia kulikuwa na independence and credibility issues. You know, sorry. Mafua yamenipeleka mbio sana hizi siku za hivi karibuni. So unajua kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba hii panel tayari iko close na William, and swala la hii panel kuambia Ruto kitu cha kufanya wakati sisi tunamjua Ruto haiingiani, yani haieleweki hii, yani haina uwazi fulani hapa, kwa sababu most of the time kama Ruto mwenyewe ametengeneza timu, yani tunatakaga, not even tunatakaga, yani kitu ambacho watu tunaona ni hawa watafanya tu wanavyotaka Ruto na sio wanavyoamua wao. Mnapata? Kwa sababu sasa in fact Ruto kitu ambacho anafanyaga ni kujaribu tu kukuonyesha kwamba mimi nimefuata the right process, sijafanya kitu kivyangu, nimetengeneza team, team yenyewe ndio imeamua na nini na mambo kama hayo. So at some point watu walikuwa wanaona kama hawa watu wanatuchanganya hapa. Hawa watu wanatuchanganya hapa kwa sababu fanyeni hivi, kuna vitu vingi tu ambavyo mnafaa kufanya. Kwanza before hata tufikie hapo, kuna watu ambao wanataka kuchukuliwa hatua. Umeelewa? Yani kuna vitu vingi tu ambavyo vilitakiwa kushughulikiwa hapa, lakini si eti kutengeneza timu ambayo hata haieleweki. Umenipata? Hakikisheni kwamba wale ambao walihusika moja kwa moja hatua imechukuliwa, yani process iwe ni kitu ambacho kimenyoka, kimekuwa sawa. Lakini sasa hivi vitu vya umeamka unasema hii sasa nimetengeneza ni team, nimeappoint, si nimefanya nini, hawa ndo watakuwa wanasikiliza kidogo, inakuwa ni vigumu sana. Lakini pia kukawa na lack of accountability and perpetrators not addressed. Unipata eh? And at some point many Kenyans felt like, compensation alone bana haitoshi. Sasa compensation hakuna justice, sasa hiyo ni tumefanya kazi gani? Hapo sasa tumefanya kazi gani? Investigations ndio hizo hapa, hatujuagi zilifika wapi, makesi mahakamani hatujuagi zilifika wapi. Kama kuna watu walihusika kwenye violence, abuses, deaths na vitu kama hivyo, basi wachukuliwe hatua. Yeah, so compensation bila accountability ni njia tu ya kutoka kwenye kusema wacha nifanye hii nijitoe kwenye matatizo. Yani nisije bwana nikaonekana bwana sijafanya kitu. Ni namna tu ya kutoka kwenye hizi shida ambazo zipo, mtazamaji wangu. Kabla sijaendelea or before niendelee, nataka nikupe matangazo hapa, na this is good news kwa ndugu zetu ambao wako Washington DC Marekani, watu ambao wana miss mazingira ya nyumbani. Tena nazungumzia Afrika Mashariki, sio Kenya tu. Kama wewe ni mtu ambaye unaishi Washington DC Marekani, huko na mitaa ambayo inaizunguka, basi una nafasi nzuri, in fact una sehemu nzuri pa kwenda kutulia na kujihisi uko nyumbani, si ndio? Kwa hiyo acha nikupe nafasi uione matangazo, alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani.
Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Okay, sawa. Sasa si tuko vizuri kabisa ndugu zetu ambao wako Washington DC Marekani. Ukitaka vyakula vya nyumbani, mziki, vinywaji, watu wa nyumbani wenyewe unakutana nao, unapiga nao story, mnaendeleaje huku, mnafanya nini? Basi nenda pale Serengeti Restaurant and Lodge, utulie, ukule, ushibe, usikize mziki, upatane na watu, piga story, rudi nyumbani, maisha yaendelee. Yani kitu ambacho wewe labda unaweza ukawa una miss ni watu wenu tu wa nyumbani and home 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 kama home, si ndio? Kuna home kama home, alafu kuna mazingira ya home. Sasa hapa tunakupa mazingira ya home, then mambo yanaendelea vizuri sana. So let's continue. Siwezi nikakosa kutaja pressure kutoka kwa legal fraternity, lakini pia vile vile opinion za public and public opinion na threats pia zimekuwa nyingi sana za yeye kutolewa, kwa sababu sasa advocates, kuna wengine ambao walisisitiza kabisa huyu mtu inabidi ajiuzulu, kwa sababu sasa huyu vipi LSK itakuwa na Law Society of Kenya itakuwa neutral kweli? Itakuwa na independence kweli? Yani itakuwa independent au we toka tutafute mtu mwingine, kwa sababu sasa huwezi ukawa uko huku uko huku, sisi wenyewe tuko huku, ambao watu wao waliuawa, tunapigana na serikali, serikali yenyewe imekuja kufanya kazi na watu ambao wanatakiwa kutusaidia kusukuma mambo yaende vizuri. Sasa unaona eh? Yeah, so pressure ilikuwa nyingi, too much pressure. Najua pia ilifanya akafanya nini, akatoka. But pia at some point the acceptance of the role was viewed by some as undermining the trust of LSK members. Unajua sasa watu wanaangalia hivi and they're like, sasa nyinyi mnatusaidia nini? Sasa kama nyinyi wenyewe mko na serikali huko, eti mnaungana na serikali ndio muangalie namna ambavyo mtatusaidia, na nyinyi wenyewe mnajua mahusiano yetu na serikali sio mazuri, na hata wao wenyewe hawajawahi kukubali kwamba tulifanyiwa vibaya. Sasa nini sasa mnajaribu kutuambia? Yeah, so mambo kama hayo wakaona kabisa, wengine wakaona ah, huyu hafai hata tena kukaa kwenye nafasi, huyu ambaye yuko linked na serikali ah, Hapana, labda sasa Law Society of Kenya ipoteze hiyo independence yao, umeelewa? Yeah, so ikawa ndo hivyo. But again yeye mwenyewe alisema, nakumbuka akisema kwamba alisema jamani, mimi hapa kama maoni yangu au labda vitu ambavyo natamani kuona inafanyika kwenye hii kazi ambayo nimepewa, kama haitafanyika then mimi sitaendelea na kazi, umeelewa? Yeah, yeye mwenyewe alistate kabisa publicly akasema kwamba jamani, mimi nita step down kama kutakuwa na frustrations na nini, kama hawata nisikiliza na vitu kama so. Inaweza ikatokea labda kule ndani kumekuwa na vitu vingi sana hawajaelewana, labda yeye mwenyewe alikuwa anataka ifanyike hivi na haijafanyika namna ambavyo alikuwa anataka. Kwa hiyo mwisho siku lazima tu lazima. But again kulikuwa na issue ya funding resources, inatoka wapi, umeelewa? In bracket weka hapo budgetary allocations, nini hiyo pesa inatoka wapi, whether government walikuwa wameweka pesa aside ya kufanya hivi, panel kama ilikuwa na hiyo power ya kudisburse hiyo pesa. Yani kulikuwa na vitu tu vingi and unajua vitu kama hivi vikishatokea usikie kesho mtu ampata 2,000, ndugu yangu, wewe ndio utabaki kwa shida. So pia hata una avoid vitu vingine, malawama nyingi, unatoka tu unasema jamani, hapa naona kama itanipea shida jamani, itaniletea matatizo. So sasa badala iniletee matatizo, si nichomoke tu mapema. Sasa kulikuwa na moral pia na ethical concerns, kwa sababu watu wanaona kama yani unalipa kwa sababu mtu alikufa jamani. Maisha unalipia. Walikuwa wanaona hapana, huwezi kabisa kulinganisha na nini na mtu kupoteza maisha yake. Kwa hiyo yani watu walikuwa wanaona kama kununua watu kuwatuliza, alafu inakaa vibaya. Yani imagine mtu alikuwa na nafasi ya kuzuia wewe mtu wenu asiuawe, lakini ikaruhusiwa wakaua, wakishaua wanataka sasa kuja kukulipia. Yani ni kama tu ni dharau fulani hivi, si kama mtu anaweza kaiona, lakini ni dharau fulani kwamba mimi nakuua, naua watu wenu na walipa. Unaona kitu kama hiko sasa. So at some point ilikuwa inaonekana vibaya, lakini pia distrust. Many Kenyans distrust the executive. Their suspicion that such panels are politically motivated. Ni vitu tu vya kutengenezwa na wanasiasa, so kuna political skepticism, anataka kuitumia ili aonekane yuko vizuri na nini lakini hakuna ile change ya ukweli. Unajua kuna mabadiliko kabisa. Kuna mabadiliko, mtu unamwangalia hivi unaona wow, huyu kafanya mabadiliko kweli hapa. Lakini sasa hawa walitaka kuitumia ndo wawin tena watu na vitu kama hivyo. Tayari watu hawamwamini William. Kwa hiyo William kama anaweza akajitokeza eti sasa atengeneze kundi fulani la watu ambao watakuwa wanaangalia. Yeye mwenyewe alikataa hiyo story ya hakuna watu ambao waliuawa, hakuna nini, na serikali kupitia viongozi wake wamekuwa wakituambia hapa each and every time kwamba hey, jamani sisi hatujasijui fanya nini, hatukuhusika. Sasa wananchi na wao pia ilifika point wakaona sawa tu, haina shida. Yaani mnaweza mkatufanyia hivyo vibaya alafu bado mkatae muone kama hamkufanya makosa. Haiwezekani. Kwa hiyo najua hii pia sometimes Faith tayari alikuwa ashaonekana ashaanza kuchukua upande. Sasa upande wenyewe jamani, upande wenyewe jamani ndio inaleta shida. Upande wa Mr. President ndio inaweza ikaleta shida kabisa na watu wakaona kabisa hii haiwezekani. But again court intervention iko, suspension ilikuwepo. Yeah. So High Court huko Kerugoya ilikuwa isha toa order kwamba hebu tulieni kwanza hili swala tuliangalie vizuri, kwa sababu kulikuwa na vitu vingine ambavyo havieleweki. Mambo hapa hatuoni kama mambo yanaenda vizuri, kwa hiyo tulieni kwanza, tuone inakuwaje. So mimi nataka ni sign out, nataka niachie hapo. But again niambie maoni yako kwenye sehemu ya comments. Faith kwa alichokifanya wewe unaonaje? Kafanya kitu kizuri au amefail? Kwa upande wangu mimi na support kiukweli. Nime support na support. Now the problem is sijui kama atakubaliwa tena na watu. Unajua mwisho siku pia lazima watu pia wakukubali, wakukaribishe, si ndio? Waseme wamefanya kitu kizuri, sasa tunaweza tukasikilizana, tunaweza tukaelewana. But kama ameiwacha, wacha tuone kama kuna mwingine atawekwa. Kama kuna mtu mwingine atawekwa sawa, but itadepend na namna ambavyo pia atajieleza, sio atasema nini. Tunasubiri kuona ni nini atazungumzia. But again alikuwa kwenye position nzuri and at some point nilikuwa naona amepoteza chance kubwa sana, watu tena hawatamwamini na nini vitu kama hivyo. So kama akiendelea kukaa kwenye hiyo position na afanye kitu ambacho alikuwa anafanya, kwa sababu tangu hata anaingia hata hujamsikia, hata akiongea inakuwa ni kama haeleweki, kwa sababu utakuwaje ndani na uko ndani na uko nje? Utakuwaje akina ODM sasa hivi ambao wako ndani na wako nje? Huwezi. Yaani lazima uchague ni njia gani wewe unataka kufanya nini, wewe unataka kufuata. So Faith, a very big shout out popote pale alipo, aendelee na kitu ambacho alikuwa anaendelea nayo. Wacha tuone, wacha tusubiri tuone kama watu wengine watachukua like hiyo kazi na ni kitu kipi watafanya. Tunangojea kuona ni pesa ngapi watakuwa wanapeana huko kwa watu ambao walipoteza watu wao. Yeah, kuna vitu vingi sana vya kuangaliwa mtazamaji wangu, but all in all hakunaga mtu ambaye anaamini Ruto. Kwa hiyo hata hii imeshindikana kwa sababu watu hawamwamini, alafu mwenyewe Faith yule pia na yeye ameingia kwenye 18 za watu. Mashambulizi yamekuwa too much, nadhani mpaka akaambiwa kwamba hii inakuwa vigumu kidogo sisi kuiamini. Kwa hiyo niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. The most important thing, make sure una like the video, utakuwa support sana. Another thing, make sure una subscribe. Kwa mgeni, asante, karibu na kushukuru sana. Hakikisha una subscribe kwa sababu ukisubscribe ndo mambo yanakuwa rahisi sana. Unaposubscribe inamaanisha unajitengenezea nafasi nzuri, nzuri zaidi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, then everything is gonna be alright. Sawa, eh? So narudi kwenye Video yetu ya pili, sorry, ya tatu au ya nne, si ndio? Yeah, narudi tena kwenye video nyingine and I hope tutapatana and I hope utapata details za kutosha. Sawa, share kwa ndugu zako, kwa marafiki zako wawili watatu ambao wanaweza wakaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, then everything will be okay. Bye bye.